الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Waislamu, Mzee Yusuf, yani shetani ana afadhali kuliko Mzee Yusuf. Yani yule shetani yule aliyolaaniwa na Allah ana afadhali. Mnajua afadhali yake nini? Yeye aliamua kumwasi Allah moja kwa moja, hatarudia katika mema. Lakini huyu shetani alikuja hapa akawatapelini hapa hapa. Wallahi wa billahi wa tallahi, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, akifa sasa hivi hana msamaha. Kaja kwenye mwanga pale anajifanya analia.
Niombeeni dua.
Nakumbuka yale machozi ya kinafiki. Mimi nikajua huyu analia, huyu katubu kweli. Wallahi wa bila hayo machozi, wewe ungekuwepo ungesema huyu kinachomsubiri huyu Mzee Yusuf ni kwenda peponi, kamsamehe kweli Allah huyu. Akaniambia maneno yafuatayo, lazima niwaambie. Ananiambia mimi nilikuwa mwakilishi wa shetani Ibilisi. Alisema akusema?
Na mimi ndio nilikuwa naitwa mfalme, mfalme mashetani. Shetani kapiga foo kwake, kaeka foo, ananiambia nenda Mzee Yusuf kafanye kazi yangu.
Tufanye dua, semeni inshallah. Tufanye dua, sio dua la kumwombea yeye arejee kwenye Uislamu. Tuna hiyo dua ataikubali nani? Ameenda Kaaba kalia, kaenda kwa Mtume kalia, Mungu hajakubali dua yake, atakubali letu? Kaenda Kaaba aliposimama Ibrahimu kalia tena, ananiambia nimeombea dua mimi taarabu nchi hii zote ziishe, nimelia masaa 4. Ananiambia nikaenda kwa Mtume nikasali rakaa 2, Allah hajamsikiliza. Hiyo dua atakayemwombea sisi atamsikiliza nani? Na kuuliza ninyi, anasema hivi na nukuu katika DVD zake, anasema hivi: mtu yoyote mwenye kufanya maovu duniani akifa, yale maovu yake yanamfuata kaburini. Na nukuu alivyosema yeye mwenyewe kasema,
Kama atakunywa pombe mtu anasikiliza ule mziki, mimi nina share. Yule anakunywa pombe anasikiliza ule mziki na mimi nina share yangu, hata kama yuko kwake. Kama mtu kachukua mke wa mtu kwa mziki wangu ule pale pale kwenye shughuli, mimi nina share naye yule mtu. Mambo kama hivyo, vitu vingi. Kwa hiyo mimi nitakuwa na share.
Juzi jana kwa mkia leo alikuwa Clouds jana kuanzia leo kishaanza kukata viuno juu jana kwa mkia leo. Leo yuko Dar Live, kasema leo yuko Dar Live anajilipua. Mimi nimemtumia message nikamwambia Mzee Yusuf, una tatizo gani? Akasema anadaiwa milioni 100, nilikopa sijapata kuzirudisha. Anadaiwa milioni 100, njaa. Tunataka tumwambie dua hapa, tunamwambia Allah leo, kama kweli Mzee Yusufu anarudi, alikuja kwenye dini yako kukucheza shere, kama wewe hujaumba mbingu na ardhi, leo tunakwambia Allah, mpe kazi ya kufanya kabla jua au kabla sisi wanadamu hatujaingia katika makaburi yetu. Tuseme inshallah.
Nilikuwa najiita mfalme wa dawa.
Kwa hiyo sasa hivi mfalme
Mfalme wa mziki wa taarabu.
Hana adabu. Namna gani watu waliwaachisha na ndoa zao, namna gani watu waliua watoto wao wakawapa bia wakafa kwa ajili ya kwenda kumsikiliza Mzee Yusuf, namna gani yani maneno chungu nzima kayasema yote ya kumwasi Allah. Leo yule akurudi kwenye taarabu. Na ukiwa na mwanamke ibilisi, wewe mwenyewe ni ibilisi. Mimi nimwambia wewe huwezi kusurvive.
Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama unakufa duniani unakwenda akhera, huna kitachokusaidia katika akhera. Yaani unafika duniani empty, unafika kaburini adhabu, unafufuliwa finari jahannam. Nataka nikuombeni leo, wallahi asiondoke mtu, tufanye dua. Ama mko marafiki zake hapo, mpigieni simu. Anasema hivi tena, mashehe wasiniseme. Kasema mashehe tusimseme, wakinisema wao ndio wanafanya zaidi kuliko mimi naimba taarabu. Muongo, hakuna muongo. Kwani wewe ulivyorudi kwa ulivyoacha nyimbo ulikuja kwa mashehe, amerudi kwa sababu ya Allah. Ukimkuta shehe mzinifu, shehe mwizi, shehe mshenzi, achana naye, wewe rudi kwa Allah. Asitangaze kwamba karudi kwenye taarabu kwa sababu amekuta mashehe wanafanya uchafu. Muongo, mnafiki. Shehe gani kamkuta mzinifu? Shehe gani aseme? Anasema wahadhiri walikuwa wananiita kwenye muhadhara, wanapata mapesa, kwa hiyo mimi hawanipi. Mnafiki mkubwa, hana lolote. Wahadhiri walikuwa wanamwita kwenye muhadhara kumtambulisha jamaa huyu alikuwa kule kwa Ibilisi, sasa karudi, kwa hiyo shirikianeni naye. Mhadhiri gani kamdhulumu? Mimi na hapa wallahi nimetembea na mzee Yusuf mia yake, kama anasema uongo, Mwenyezi Mungu afute mali yangu zote na alipeleke finali jahannam. Shilingi yake mimi sijui, mia mzee Yusuf simjui mimi, ameshanidhulumu 800,000. Mwambieni, kasema yoyote atakayesema nitamsema Klaus. Kwani Klaus ndio nini? Mimi nilijua utanisema kwa Allah, Klaus ndio nini? Tunaweza tukafanya dua Waislamu na Klaus yenyewe isiwepo. Tunaweza, hatuwezi? Tuna athubutu. Na wapelekeni watu wa Klaus mpango wa kusema sema mashehe wakome. Waambieni kabisa, wallahi wa billah. Mna simu za kitenge yule, mwambieni, sio kwa Klaus yule, mwambieni. Chezea vitu vyote, usichezee mashehe. Huyu muhuni akija hapa akisema mashehe, achana naye. Anakwambia nilikuwa shamba, sasa naenda mjini. Manake shamba wapi? Kwenye Uislamu. Kwenye Uislamu shamba. Kijijini kwenye kuimba taarabu. Muwe mnajua methali.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.